Ndugu yangu na mke wake masaa ya usiku walitoka nje kwa ajili ya shughuli ya kujisaidia. Kumbe siku yao ilikuwa imewadia. Ndugu akashika kwa waya ya stima na bibi yake kwa ajili ya kwa usaidizi akaenda amuokoe, lakini wote wakaaga. Nimepoteza ndugu yangu pamoja na mke wake, wote kwa pamoja. Mimi mwenyewe sijiwezi. Naomba serikali, serikali kuu, serikali ya kaunti, tafadhali muje mtusaidie.
Mtoto ndiye aliona, alipata nje mama ameanguka kwa sufuria, ndiye akaenda kuita nyanya yake, na nyanya yake akakuja na ndugu yake mkubwa. Hapo na hapo wakaanza kusaidiana. Ndugu yake mkubwa akashika hiyo waya ndugu yake alikuwa ameshika, pia ikamsutua. Akakimbia kwenda kwa shemeki yake. Akafikiria akishika hii sufuria mumwake chini atakuwa amemuokoa. Kumbe tena sufuria hiyo moto imeshika. Ndiposa akaanza kuhangaika kutafuta mahali pa swichi kubwa iko, na akakuja kuswichi hiyo mahali penye swichi ilikuwa, na akasimisha moto.
Tunaona ni gharama kweli kweli ambayo boma haliwezi, sababu stima iliunganishwa vizuri, lakini bahati mbaya hatujui nini ilitendeka kwa waya kando na mahali waliangamia. Kwa hivyo hawakujua ya kwamba mahali wanaenda kuna shida ambayo itawakumba. Kwa mahali waya imeshikana ni kando na moto ikasambaa kwa mabati yote bila kufahamu wao.
Bibi na bwana, ninasikia tu mambo ikitendeka hapo nje, inayosema imetendeka, inatendeka ya kabla sijaiona, lakini mwenyewe nimeona na macho yangu, lakini nimestuka. Anapoenda hivyo, ninaanza kujishuku, watoto wako naye ni watoko, hawa watoto tutafanyaje?